Haitawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haitawa, haitawa, ni mkono umenibeba. Haitawa rahisi, haitawa rahisi, ni mkono wa Bwana oh, umenibeba. Hakuna kitu nzuri kwa Yesu, kuweka tumaini lako kwa Yesu ni kitu kizuri sana. Ukitembea na Yesu, yeye hanakosei, anatenda kwa wakati wake. Oh, ni mkono wake. Haitawa rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu tu umenibeba. Haitawa, oh, haitawa, hey. Oh, umenibeba. Haitawa, haitawa, hey. Ni mkono, ni mkono umenibeba. Cheza kwa Yesu namna hii. Hey! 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 Ay, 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 ay. Sijaona watu wakicheza mbele za Bwana namna hiyo. Haleluya! Kama si Bwana na tuseme sasa, kutoka Jumapili mpaka leo Jumapili tena, Bwana ametutetea. Hey, vigelegele kwa Yesu. Hey! Oh, haijawa rahisi mimi kuwa mzima, ni mkono wa Mungu. Hey, umenibeba. Haijawa rahisi mimi kupata kazi, ila ni mkono wa Bwana, wa Bwana umenibeba. Haijawa, hey, haijawa, hey, oh, umenibeba, oh, umenibeba, umenibeba, hey, oh, umenibeba, hey, umenibeba, oh, umenibeba, hey, oh, umenibeba, umenitoa chini sana, umeniweka mahali, oh, umenibeba. Cheza kidogo na mimi. Hey, mkono wa Bwana umetubeba. Haikuwa rahisi kushinda vita ile. Mkono wa Bwana. Ay, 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 ay. Hey. Hey Baba, hey Baba, Baba pokea sifa. Umetenda maishani mwangu Baba, Baba pokea sifa. Oh, we give you praise. Wewe umetenda, umenifuta machozi. Baba pokea sifa. Oh, oh. Waliokuwa wamekata tamaa kwa ajili yangu wamekujua wewe. We give you glory, Father. Unayefanya jambo mahali pasipo na kitu, Baba pokea sifa. Oh, mwambie Baba pokea sifa, pokea sifa.
Wako tunainama mbele zako, tunasema watoto wako tunainama mbele zako, tunasema Baba pokea, Baba pokea, sifa zifike kwako, sifa zifike Baba pokea, sifa zifike kwako. Oh, haleluya. Ni wewe peke yako unayeponya, unayefanya mambo makubwa, ni wewe tu Yesu. Umejivika utukufu na heshima. Tunakupenda Mungu wetu uliye hai. Pokea, pokea, pokea sifa za moyo wangu, pokea maabudu yangu, pokea ibada ya leo, pokea Baba, pokea sifa, pokea sifa, hakuna mwingine kama wewe. Oh, pokea, unayetoa njia pasipo na njia, pokea. Mtu akienda kwa mapenzi yako unatenda. Baba pokea, pokea, Baba pokea, pokea sifa. Wewe unayetupenda, oh, usiyelala kwa ajili yetu, usiyesinzia kwa ajili yetu. Oh, pokea sifa. Yes, unastahili peke yako, unastahili sana Bwana. Wewe unaitwa msaada wetu, wewe unajiita msaada wetu, na ndivyo ulivyo Bwana. Pokea sifa Yesu. Rabo sakayanda rabo, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa ya utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mwingine ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana. Wakupewa sifa ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili Yesu, heshima zote. Unastahili Mungu wetu.
Haleluya.
We give you
Wewe ni Baba, Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu yote.
sana Bwana, umetukuka Yesu, umetukuka Mfalme, umetukuka Bwana,
Asante kwa uaminifu wako na ukuu wako, e Bwana. Tunaungana pamoja na wale wenye uhai wanne katika kushangilia na kukusifu Mungu wetu uliye hai.
umetukuka sana Jehova, hakuna kama wewe.
Tunakuabudu Mungu wa pekee, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Asante Yesu Kristo kwa kifo chako cha msalaba ambacho kimetustahilisha asubuhi ya leo kuwepo mahali hapa Mungu. Kama si wewe Yesu, tusingekuwa tumestahili kusimama mbele yako asubuhi ya leo. Tunanyenyekea mbele ya uso wako e Bwana, tukikutukuza na kukuinua katika uzuri na utakatifu wako. Hakuna Mungu kama wewe e Bwana. Asante kwa wema na fadhili zako nyingi na matendo yako makuu unayoyatenda kwenye maisha yetu. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, sisi ni kazi ya mikono yako. Tujifiche wapi hata usituone e Bwana? Jicho lako liko kila mahali likimtazama mtu mwema na mbaya. Siri zote za mioyo yetu ziko wazi mbele za uso wako, na hivyo tunajinyenyekesha mbele ya wako saa hii Mungu, ili kusikia neno lako e Bwana, ambalo ni mwanga na taa za njia zetu. Asubuhi ya leo Mungu na mchana wa leo, tunaamini liko kusudi kwa ajili ya maisha yetu e Bwana. Kama tulivyoona Mungu ukizungumza nasi tangu siku ile ya Ijumaa, tunajua hata sasa leo hii liko neno kwa ajili yetu Mungu. Hivyo tunajikabidhi mikononi mwako saa hii e Bwana, kwa unyenyekevu mkubwa Mungu, kama vile ambavyo umesema mwenyewe kwenye neno lako, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mtu anayetetemeka anaposikia neno lako. Bwana wa majeshi, namweka mtumishi wako mikononi mwako sasa anaposimama katika madhabahu hii Mungu, roho ya neema, roho ya ufunuo na nguvu ya Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu zikitenda kazi ndani yake kwa ajili ya mkutano huu Mungu wa mbingu na nchi. Na sisi sote Mungu tukitarajia kupokea kutoka kwako Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa sababu uko mahali hapa, uwepo wako umeshajidhihirisha mahali hapa, nasi tunaenda kunyamaza kimya kusikiliza sauti yako kutoka kwa nabii wako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pigia Yesu makofi ya nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka. Haleluya, amen, amen. Mungu awabariki sana waimbaji na wahudumu wote, kuanzia watoto wadogo kabisa, chipukizi, kwaya zetu zote mbili ya vijana pamoja na kwaya kuu ya kanisa, kwa huduma yenu nzuri ambayo mmeifanya, mashemasi na wahudumu mbalimbali na wageni mbalimbali ambao wametutembelea asubuhi ya leo. Tunawakaribisha sana, mjisikie vizuri kabisa, mko mahali sahihi. Kama ambavyo tumesema, leo ni hitimisho la semina yetu, na mtumishi wa Mungu yuko hapa tangu siku ile ya Ijumaa. Inawezekana hukupata nafasi siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, lakini leo umepata nafasi. Mungu atakuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida, haijalishi kuna nini. Mungu yuko hapa kutusaidia. Nami sasa nikiomba kabisa utulivu wa hali ya juu na heshima na kicho kwa Mungu, bila kutembea tembea, kila mtu akiwa na Biblia yake na notebook kwa ajili ya kudaka kila ambacho Mungu anakileta kwetu. Heshima yangu sasa nimkaribishe mchungaji na makamu wa askofu jimbo la Pwani, Mchungaji Jackson Masunga, kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu asubuhi na mchana wa leo. Karibu baba, karibu baba, Mungu akubariki. Amen.
Leo tuna shughuli yetu muhimu sana ya kijimbo ya pamoja. Na nilipokuwa naongea na mwenyekiti wa kamati inayosimamia shughuli hii kijimbo, akaniambia bajeti mliokubaliana jimboni ni milioni 65 mpaka 70. Na mimi nikasema milioni 65 mpaka 70 zina uwezekano wa kulipwa na kanisa moja tu, kama watu watakuwa wanamjua huyu Mungu kama nilivyokuwa nafundisha. Kama ni watu wanatambua wanafanya kwa nani, hizo ni hela ndogo sana. Ila changamoto inayotukuta ni ufahamu wetu unafunguka polepole, na Mungu aendelee kutusaidia ili kusudi tujue tunafanya kwa nani na tufanye nini, huyu ambaye tunafanya kwake tuguse moyo wake. Nilizungumza juu ya kumjua Mungu, lakini pia Mungu atujue sisi kwa namna nyingine tofauti. Tofauti na binadamu wa kawaida, sisi tujulikane kwa namna nyingine kwa Mungu wetu aliye hai. Na nilisema ni somo pana kidogo, lakini niligusa machache ambayo Roho wa Mungu alisaidia kuyagusa, na hata leo nitagusa kwa sehemu kidogo kwa muda ambao Mungu ametupa. Lakini tuliona kufahamiana ni lazima muwe mmekutana mahali. Kama ambavyo sasa mimi nimeingia hapa, sura zenu naziona. Aha, yamkini baada mimi kutoka hapa inawezekana tusikutane tena mahali popote na tutasahuliana. Lakini wale ambao pengine tukafaulu kukutana, miongoni mwao ni pamoja na mchungaji kiongozi, askofu mkuu ambaye sasa yeye kila wakati yuko maeneo yote, ni ngumu kusahauliana. Na nikasema ili tusisahauliane ni lazima kujenga daraja la mahusiano. Na daraja la mahusiano linajengwa kwa vitu vingi sana. Na kwa sababu ya muda wetu ulikuwa ni mdogo, tukagusa kitu kimoja ambacho tulizungumza. Tunajenga daraja la mahusiano na Mungu wetu kwa njia pia ya matoleo. Tunapotoa ni kama tu unavyoona katika maisha yetu ya kawaida ya kibinadamu. Nimewaambia watu wakati mwingine kunatokea changamoto za watu kutokuelewana, labda wamekwazana, na huwa na washauri watu tuige tabia ya Yakobo kwenye Biblia. Wasomaji wa Biblia, Yakobo akafanya makosa ya kuchukua uzaliwa wa kwanza kwa kaka yake Esau, na akachukua na baraka zake za mzaliwa wa kwanza na akakimbia. Esau amekasirika, nazungumza kwa ufupi haya. Esau amekasirika, anatamani amuue Yakobo. Yakobo kwa alikokimbilia Mungu akamsaidia, akapata mali nyingi na akatajirika. Lakini ukafika wakati anataka kurudi nyumbani, na anarudi akiwa anajua kule nyumbani amekorofishana na kaka yake. Biblia inatueleza jamaa, Mungu alimpa ufunuo wa kipekee sana. Zile mali zake akazigawanya magurupu matatu, na yeye akawa nyuma ya gurupu la tatu, na akawaambia wale ambao walikuwa wanapeleka zile mali ile mifugo, akasema kaka yangu atakapokutana nyinyi na kuwapokea, akiwauliza mifugo hii ni ya nani, mwambieni ni ya mdogo wako Yakobo, lakini ameitoa kwako. Yaani ni zawadi yako kutoka kwa mdogo wako Yakobo. Yakobo akiwa anajua hasira zake zitaanza kupungua kwenye kundi la kwanza. Na alipoambiwa kweli, hasira zikaanza kushuka pole pole.
Anaenda kukutana na kundi lingine la pili, anaulizwa, anaambia ni za mdogo wako Yakobo, lakini amezitoa kwako. Hasira inaendelea kuyeyuka mpaka anaenda kukutana na Yakobo. Badala ya kumuua anamkumbatia na mpetipeti. Yameisha. Nini ametoa? Aha, unapokorofishana na mtu pengine adui amewapitia katikati, usiende hivi hivi unapomwendea kwenda kupatana. Beba na chochote cha maana. Mwambie ndugu yangu, najua nimekuja kukusalimia, lakini hujafika mikono mitupu. Ukimkabidhi kitu utashangaa sana, inawezekana hata mazungumzo yenu yatakuwa marahisi sana. Kila mmoja ataanza kugundua, unajua ndugu yangu tulipishana, ni shetani tu. Ni shetani tu, yaishe ndugu yangu. Nini? Ile sadaka huwa inanena. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Sasa tulipogusa kujenga mahusiano yetu kwa Mungu, ndugu zangu, wale wanaomtolea Mungu kwa moyo wa ukunjufu, siku zote Mungu huwa anaendelea kuwainua kwa viwango vingine. Mungu anashughulika nao kwa sababu wanagusa moyo wa Mungu kupitia sadaka yao. Tuliwaona jana Daudi, tukamuona Habili ndugu yake Kaini, tukaona wana wa Israeli walivyofanya mambo ambayo yaligusa moyo wa Mungu kwa njia ya kutoa. Na mimi niendelee kutokea hapo. Na ndugu zangu, sisi wa Pentekoste tunapohimizana swala la kutoa, wakati mwingine tunajisahau kwamba vitu vyote tulivyo navyo mwenye mali ni Mungu. Sisi tulitoka tumboni mwa mama zetu hatuna chochote, na ndivyo tutakavyorudi hakuna chochote. Vitu vyote ambavyo tunavyo leo, mwenye mali zake alitukabidhi kama dhamana. Sisi ni mawakili tu wa hizo mali tulizo nazo. Siku moja tunaondoka, tunaziacha duniani. Sasa tukitambua hilo, tukikumbuka hilo, hatutakuwa na ugumu wa kutoa, maana mwenye mali anahitaji. Msomaji wangu leo uko mwalimu tusaidie tena sasa leo kusoma, tusomee maandiko. Nikuthibitishia andiko hilo kupitia kitabu cha Hagai. Hagai sura ya 2 mstari 1 wa 8. Lakini pia nisomee na Kumbukumbu la Torati 10:14. Hagai sura ya 2 mstari wa 8.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Niongezee Kumbukumbu la Torati 10:14.
Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 14. Biblia inasema, tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako,
Tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako,
na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo.
na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Maana yake hata mimi na wewe sisi ni mali ya Mungu. Na ndio maana wakati mwingine tunapokuwa kwenye matukio magumu magumu kwetu sisi kibinadamu ya misiba, huwa tunafika sehemu tunawaambia watu, jamani, mwenye mali ameamua kuchukua mali yake. Tunasikia vibaya, lakini sasa ni nzuri kama watu tunamjua Mungu, huzuni yetu isizidi kiasi. Mwaka jana askofu mkuu wetu anafahamu sana, tukawa na mchungaji kiongozi mwenzangu jirani yangu akawa anaumwa sana, na baadaye ukafika wakati Mungu akamuita, lakini wakati akiwa anaumwa sana, Watu wakawa wanafanya maombi kila wakati, maombi, na kwenye maombi unatoka na unabii kwamba Mungu atamponya. Na mimi nimekuwa ninapofundisha mambo ya unabii haya huwa nawaeleza watu sana, ni nzuri sana ufahamu wako upanuke sana, maana unabii mara nyingi unaletwa na mawazo ya mtu, unaletwa na adui wakati mwingine, ingawaje bado Mungu pia analeta unabii. Sasa ule unabii wote uliokuwa umetolewa haukutimia, yule mchungaji akaondoka. Na alipoondoka, tukiwa tunawasiliana na wenzangu, sasa sisi viongozi wa jimbo, wenzangu wakaniambia, sasa wewe ndugu yangu, kwa sababu uko karibu na eneo, tafadhali ukimbie mapema ukasofu mambo. Nafika pale nakuta watu wa mama wanalia, halafu wanamhoji Mungu kama binadamu mwenzao. Mungu, umefanya nini sasa? Mungu, umefanya nini? Ulisema na sisi kwa unabii, sio mara moja wala mara mbili, umefanya nini? Nikamtuma mchungaji mmoja nikamwambia hivi, wafuate hao watu, waeleze wawe na nidhamu na adabu mbele ya Mungu, maana mwenye mali amechukua mali yake. Sasa wanaposema, wanapoanza kumhoji na kumshutumu, wana uhakika huo unabii alikuwa ni Mungu aliyesema. Nilikuwa nagusia kwamba vyote vinavyojaza ulimwengu ni vya Mungu na sisi wenyewe ni mali ya Mungu. Nikuongezee andiko moja la mwisho kwenye hilo eneo na kuthibitishia tu kwamba vyote sisi tulivyo navyo na sisi wenyewe sisi ni mali ya Mungu. Nisomee Zaburi 50 mstari wa 10 mpaka 12.
Maana kila hayawani ni wangu,
Kila hayawani ni wangu.
na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo.
Sawa kabisa. Umeshia 12. Mungu anasema vitu vyote ni vya kwake, na kama angekuwa na njaa yeye angekuambia, lakini yeye kama Mungu ametoa utaratibu, maana yeye ndiye mwenye kazi hapa duniani kupitia mali alizotukabidhi kama mawakili. Anataka pia tena, ametupa uhuru mkubwa sana, ametupa uhuru mkubwa sana kwenye maandiko. Hata matoleo tuligusa sana jana, ukiwa na 100,000, yeye Mungu anataka 10% tu, 10,000 peke yake. Anayebaki na nyingi ni nani? Na mimi huwa naona tunapofundisha mambo haya ya utoaji wa kikumi ni yaguse kidogo. Kuna maeneo mengine Tanga hapa inawezekana hawapo, lakini maeneo mengine unakuta mtu anaandaa kikumi bila sadaka ya shukurani. Sijui tuite ya shukurani, askofu mkuu, watu wanaita sadaka ya shukurani, sadaka ya kawaida, sijui ni sadaka ya moyo kupenda, sijui ni sadaka ya lakini sadaka kama sadaka. Hapa Tanga inawezekana hawapo. Maeneo mengine mtu unamuona anakuja kutoa kikumi, akishatoa kikumi bahasha yake mkononi mwake hana sadaka nyingine. Ndugu zangu, kikumi ni sadaka ya aina yake, agizo la Mungu ni zaka hiyo. Lakini wiki nzima umeishi, Mungu amekusaidia, amekulinda, si uwe na sadaka basi ya kumwambia Mungu asante kwa sababu umenilinda pia. Haya yote niliyoyapata ni kwa uweza wako. Umetii agizo la Mungu la kutoa sehemu ya 10, lakini na sadaka iambatane. Si ndivyo unavyofanya mpendwa? Naomba mtazame jirani yako usoni, muulize unafanya hivyo hivyo kweli? Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Huyu Mungu yeye hana njaa, lakini anataka kupitia utoaji aone utii wetu kwa Mungu, aone tunamheshimu namna gani, maana ameweka utaratibu. Na ndugu zangu, kazi ya Mungu haiwezi kwenda bila fedha, na fedha Hatuombi Mungu zidondoke chini kama mvua. Zinatoka kwenye mifuko yetu. Mungu anatutumia sisi kama vyombo vyake. Kwa hiyo swala la kutoa kwa watu ambao wanamjua Mungu sawa sawa sio swala gumu kwao. Na ndugu zangu, huyu mwenye mali ambaye dunia na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali yake, yeye pia ndiye aliyeagiza kutoa. Tulisoma jana kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza na pili. Mungu anasema, anamwagiza Musa akusanye sadaka kwa watu ambao moyo wao unawapa kupenda. Na Mungu anasema kwake, mtajitwalia sadaka yangu, wala sio yenu, yangu. Kwa sadaka yoyote tutaleta mbele ya Mungu ni ya Mungu, na yeye ndiye aliyetuagiza kutoa. Na ndio maana hata wana wa Israeli wakati amewaokoa, amewakomboa kutoka kule nchi ya Misri, yeye alitoa agizo kubwa kwao. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, naomba tusome tena hapa. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11, msomaji wangu naomba uende spidi mpaka 18.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 tuanzia mstari wa 11.
Mpaka 18.
Biblia inasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zao, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu,
Aha, nguvu zangu na uwezo wangu
na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Amen. Maandiko haya yanaonyesha Mungu anatoa msisitizo, anawaagiza wana wa Israeli baada ya kuwa amewaokoa, wameingia nchi ya Kanaani, wametulia, wanafanya shughuli za maendeleo. Anawaambia mtakapofanikiwa mali zenu zinaongezeka, kondoo na ng'ombe na kila kitu, na vyote ambavyo mtakuwa mmeyafanya, mioyo yenu isije kainuka na kuanza kujivuna kwamba ni kwa sababu ya nguvu zangu, kwa sababu ya akili zangu, kwa sababu ya elimu yangu. Mungu anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ndugu zangu, hata leo sisi tuliopo, ebu mafanikio tunayoyapata tusilinge kwa akili zetu, tusidhani ni nguvu zetu. Wako watu leo hii wana elimu nzuri sana, wana madigrii ya kueleweka, Lakini maisha yako ukiyaona utawahurumia. Niliwahi kuishi na mshirika mmoja mimi miaka ya nyuma sana. Ni mtu aliyesoma na elimu nzuri sana, tena ya kiwango cha juu sana, lakini hana kazi yoyote, kwa sababu kila kazi yeye alikuwa anazikataa. Anasema kazi hii na mshahara wake haulingani na elimu yangu, bora ni sote huku huku mtaani. Na akafika sehemu akajiingiza kwenye shughuli za kulima matango, kulima mabustani haya, na matokeo yake kwa mabaya, mpaka anaanza kukopa mikopo maeneo maeneo, na baadaye siku moja kaja kafilisiwa. Huwa nakumbuka mke wake akiwa amejifungua ana wiki moja, watu kumfilisi wakaja nyumbani wakabeba kila kitu. Mke wake akaanza kulala kwenye mfuko wa sandarusi chini, na mtoto mchanga, na baba ana elimu ya kutosha. Ndugu zangu, Mungu asipoingilia kati, nguvu zako si lolote, elimu yako si lolote, na kila kitu ambacho ni cha kibinadamu unachoweza kujivunia bila Mungu hakitakusaidia. Na ndio maana Mungu anawaagiza Israeli, mnapofanikiwa msisahau kumkumbuka huyu Mungu wenu. Na tutamkumbukaje? Tupeleke sadaka zetu, tutii maagizo yake ya zaka kamili nyumbani mwake, maana yeye ndiye anayetupa hizi nguvu za kupata hicho ambacho tunacho. Mwenye mali anazihitaji sana. Na ndugu zangu, yeye kwenye neno lake ameagiza tumheshimu kwa mali zetu. Msomaji wangu, hebu nisomee kitabu cha Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10, tuone hii. Hizi mali tulizonazo ambazo Mungu ametupa dhamana, anataka pia tuonyeshe heshima yetu kupitia hizo mali. Mithali 3:9 mpaka 10.
Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 10, Biblia inasema, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na
Mithali 3:9 hadi 10.
9 mpaka 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko yako. Ningekuwa na muda mkubwa tungezungumza mengi kuhusiana na aina za sadaka, lakini Mungu anasema anataka kuona heshima yetu kupitia hizi mali alizotupa tunazoziita za kwetu. Ni kweli Mzee Mligo, hiyo gari ulionayo ni ya kwako na kadi yake imeandikwa jina la kwako, lakini aliyekuwezesha kufika hapa kama mwimbaji wetu aliyetuongoza kwenye praise, ametuongoza vizuri sana, ni mkono wake ndio uliotubeba. Na ukikumbuka hili, ukilifahamu hili, utampa kipaumbele Mungu wako kwenye matoleo, maana mali umepewa na yeye. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Na hapo ndipo sisi binadamu panakuwaga eneo gumu sana la heshima yetu kupitia mali zetu. Ni kweli unaweza kutamka mdomoni, mimi nampenda sana Mungu, mimi nampenda sana Yesu, namheshimu Mungu kuliko vitu vingine, lakini kwenye mali mbona tunakosa heshima? Jamani, sisi tulio hapa wengi tumetoka vijijini na mjini. Hata mjini kuna watu wanafuga paka. Paka si tunafahamu. Paka ni mnyama mmoja, ni wa aina yake. Unapokuwa unakula chakula, yani akikuona chakula mbele yako, anakuja kwa staha, ni mpole, ni mnyenyekevu sana.
Analia, anakuja na kugusa kwa upole, anageuka huku, anapita kwa upole kabisa, na hapo anaomba umhurumie. Na ukiamua kuchukua chakula ukamkabidhi, wala ambao mnafahamu paka mnayafahamu haya ambayo nasema, ukimkabidhi paka, hicho ulichomkabidhi ni cha kwake, anabadilisha na hali. Hebu jaribu kunyoosha mkono ukigusa hicho ulichompa, uone kama utakuwa salama. Anabadilika hapo hapo, hataki tena uguse, maana anakiona ni cha kwake, hata kama wewe ndio uliyempa. Na kwenye maisha yetu wakati mwingine tunaanza kuingiwa na roho kama ya paka. Yaani kwenye mali ambazo Mungu ametupa tunataka kukataa Mungu asiguse. Ni za kwetu, tunatamba ni za kwetu, lakini ukweli mwenye mali ni Mungu. Sisi si lolote, si chochote. Na Mungu ndio maana akiamua kuondoe leo, zote unaziacha, watabaki wanagombania wengine. Nini? Tulikuja watupu, tutarudi watupu. Hivi tulivyo navyo ni dhamana. Mwenye mali yupo na aliamuru vitumike duniani, na ndio maana mbinguni wala jehanamu hutaondoka na hizi ulizonazo. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Mungu anataka kuona heshima, muheshimu yeye kwa mali zake, mali zako na malimbuko ya mazao. Mama mmoja pale nilipo mimi, miongoni mwa watu ambao nikaona Mungu amewasaidia wakafunguka, mioyo yao ikafunguliwa kweli kweli. Wakati fulani tukiwa tunajiandaa na kongamano letu la jimbo la wachungaji na wake zao kwenye jimbo letu la Pwani, askofu mkuu alifika kwenye hilo kongamano. Tukiwa tunajiandaa lile kanisa letu, mara ya kwanza kule madhabahuni tulikuwa tumechora mchoro fulani. Sasa tukawa tunataka tubadilishe mazingira, na mimi nikawa naonyesha namna ambayo tunataka tufanye, lakini ikawa na gharama kubwa. Na tulipokuwa tumepambana na siku zinaenda, siku moja, Jumapili moja, mimi nilisimama madhabahuni nikawaambia kama mchungaji, nikawaambia jamani, siku zimekimbia na kongamano karibu inafika. Na kipindi hicho mimi ndio nilikuwa naoa. Huwa nakumbuka sana, nilimpokea mkuu. Baada ya kumpokea tu, na hata yeye mwenyewe akaniambia, nashangaa sana ndugu yangu, yani bado uko hapa eh? Waisraeli wanaambiwa yani usiingie vitani tena, wewe ni mheshimiwa fulani mtarajiwa. Mimi nikachomoka. Huwa nakumbuka wakati nasema hayo maneno kwamba siku zimeisha, huku nafikiri tupaache hivi hivi, labda ndani ya miaka miwili tutakuja kupabadilisha, kwa sababu zinahitajika kama milioni, ni hela ndogo tu, kama milioni 4.5 hivi mpaka 5, lakini tayari mazingira yatukatalia. Lakini kasema, lakini sifungi mlango, kama kuna mtu yuko tayari kujitolea kwa Mungu, mlango haujafungwa. Lakini tu nikawaambia, unapokuja kwangu naomba usilete story, uwe na kitu cha kufanya. Tulipomaliza, mama mmoja akamfuata mzee wangu mmoja wa kanisa, akamwambia, yale maelezo alikuwa anatoa mchungaji, mbona mimi nimependa ingekaa hivyo, pamoja na changamoto, lakini mimi ngoja kaongee na mume wangu, tunaweza kufanya kitu na wengine atushike mkono. Na ni kweli alipoenda kuongea na mume wake, mimi nilikuwa sina habari. Baadaye akamrudia mzee wangu wa kanisa, anamwambia naomba akaunti namba ya kanisa. Alipompa, ghafla naona kwenye simu yangu zinaingia milioni 2.500,000. Amefanya mtu mmoja. Na baadaye ananipigia ananiambia, mchungaji, nimeguswa sana, labda utafuta na watu wengine sasa wanishike mkono tuzipate hizo milioni 4.5. Mimi nimefaulu hicho. Nilipokuja kusimama madhabahuni kusema hiyo, mbona kuna watu walikimbia na zikafanyika, tukatengeneza vizuri sana pale madhabahuni. Yule mama aliyetoa milioni 2.500,000 alikuwa hana ajira maalum, alikuwa anafanya kazi ya kujitolea pale airport. Nikamwambia hivi, mama, Kwa tendo hilo lifanya, wala hayahitajiki maombi yetu ya kukuwekea mikono. Umefanya kwa yule aliyekupa na ameiona heshima yako, yeye atashughulika. Baada ya muda, yaani haikuchukua muda mrefu, tayari Mungu akafungua mlango, akapata ajira rasmi kabisa ya hapo airport. Na yeye yule mama bado akaendelea kufunguka kwenye moyo wake, akaona aliyenisaidia haya ni Mungu. Akaniambia, mchungaji, mshahara wa kwanza sitaugusa, na uleta kama limbuko kanisani. Na ni kweli, Mungu asifiwe, mshahara wake wa kwanza ulikuwa karibu milioni 3. Na akazibeba zote, akazileta kanisani. Nini? Anamheshimu Mungu kwa mali zake na kwa malimbuko. Jamani, Mungu anataka kuona heshima yetu kupitia mali alizotukabidhi. Hebu nisaidie kumtazama jirani yako usoni, wewe uliye karibu na jirani yako kushoto na kulia kwako, muulize, hata malimbuko umefaulu kutoa kweli? Mungu atusaidie. Mungu atakuona heshima yetu kwake kupitia mali zetu. Na huyo mtu ninayekupa habari zake, Mungu alifungua mlango usio wa kawaida. Tuliona vitu vingi vinafanyika kupita maelezo. Nini? Utoaji wake unagusa moja kwa moja moyo wa Mungu. Lakini pia kuheshimu siku zote kuna ambatana na kupenda. Usiyempenda huwezi kumheshimu. Unayemheshimu lazima pia unampenda. Na ndio maana hata Biblia inasema kitabu cha Injili ya Yohana, mistari ambayo imekaririwa kichwani na kila mmoja, Injili ya Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na alipopenda ulimwengu hakuishia hapo, akatoa. Kuthibitisha kwamba anapenda, akatoa. Na akatoa sio cha kawaida, mwanae wa pekee. Mungu anatufundisha kiwango cha kupenda na kuheshimu. Anamtoa mwanae wa pekee. Huwa nasema nawafundisha mabinti. Sijui kama kuna mabinti wengi hapa kanisani. Mabinti mpo? Mabinti, Bwana asifiwe. Mabinti mbarikiwe sana. Huwa tunawaambia mabinti, kijana anapokuambia I love you, nimekuzimikia, yani nimeoza kabisa kwako, usiishie kwenye maneno hayo peke yake. Afanye kwa vitendo, mwambie mimi nimeokoka na mheshimu Mungu wangu, ukinihitaji kweli mimi, sharti la kwanza hakikisha unafika kumuona mchungaji wangu, maana yeye ndiye mzazi wangu wa rohoni. Lakini jambo la pili, utaenda kwenye familia. Jamani, kule kwetu sisi Usukumani, mimi jamani ni mzaliwa wa Shinyanga, Msukuma kabisa. Kuna nyakati vijana walikuwa wanapeana mashauri ya kijinga ya hovyo. Wanasema hivi, mashauri yao ya hovyo. Wanapeana mashauri, wanasema ukiwa kijana dume la kweli, hupaswi kuoa kwa kulipa mahari. Maana ukilipa mahari, huyo mwanamke amekuja kwako kwa sababu ya mahari. Ukiwa kweli wewe ni dume la mbegu, hakikisha yule binti atoroke nyumbani kwao, aondoke bila chochote. Yaani hapo sasa unaonekana wewe ni dume kweli kweli. Hivi kuondoka unapigiwa vigelegele na sisimizi huko njiani, ni sawa kweli? Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia, mtasoma tu wenyewe kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 29 kuanzia mstari wa 16 mpaka 20, kuna habari, wasomaji wa Biblia mnajua vizuri sana. Kuna habari za Yakobo. Yakobo ameenda kule alikokuwa ameenda kwa mjomba wake, anataka kuoa. Anataka kuoa, akampenda binti mmoja ambaye Biblia inasema alikuwa na umbo zuri. Na mimi wanaposoma maandiko hayo, Kama nahubiri wanawaambia mabinti, Mungu asifiwe sana, yani alifanya vizuri sana. Ametajwa umbo zuri, lakini umbo lenyewe halijatajwa lina namna gani, lakini tu ameumbika, ni umbo zuri. Yakobo akampenda Raheli, lakini kupenda kwake akaambiwa, kama umependa kweli ni lazima ukubali kujitolea kutumikia miaka 7 ili umpate huyu binti. Yakobo akasema niko tayari, nimempenda, nimemzimikia, natumikia. Akajitolea miaka 7, lakini miaka 7 inafika, wale wazazi wakasema kwa mujibu wa tamaduni zetu hatuwezi kumtoa binti mdogo aolewe mkubwa akiwa bado yupo nyumbani. Kwa hiyo ni lazima tumbambikie Yakobo apewe Lea badala ya Raheli. Anapewa Lea usiku, anaamka asubuhi anaiona sura ya Lea sio Raheli alikuwa anamtaka. Na akapewa maelezo yote na akaambiwa kama bado namtaka huyu miaka 7 mingine, akasema niko tayari. Akajitolea tena miaka mingine 7 ili ampate huyu. Nini? Amependa. Kupenda ndugu zangu sio hivi hivi, kuna gharama zake. Na wale tunaosema tunampenda Mungu sio kwa maneno, kuna gharama zake. Na wanaume wenzangu mlioko hapa tuliooa, kama kweli tunapenda wake zetu, isishie maneno, iwe ni matendo. Ufanye vitu kwa mke wako vinavyodhihirisha kwamba unampenda. Kuna watu wengine nikawa naambia mahali fulani, wamama fulani wanaambia mabinti kwamba unajua binti, kipindi umechumbiwa hapo ndio pa kuchangamkia, hapo ndio unakula hela za huyo mchumba wako, lakini mkishafunga ndoa itakula kwako. Yamkini Tanga hapa hawapo, yani hawapo kabisa, mko vizuri sana, mfanya vitu vya kueleweka kwa wake zenu. Na ni kweli kuna maneno mengine kwenye uchumba anaitwa majina yote, sijui hani, sijui nani, sijui nani. Akiomba ka 10,000 anapewa 50,000. Lakini baada ya ndoa hata sura ina change nyingine kabisa. Na watu wanapofungisha ndoa tunaambia watu, binti usianze kumfanya mzee akaanza kuamkiwa shikamoo, bado ana umri mdogo tu. Nini? Kwa sababu umepunguza upendo kwake. Mungu na yeye alitufundisha kama tunapenda, yeye alituonyesha, aliupenda ulimwengu akatoa. Na sisi kama tunampenda Mungu kweli, swala la kutoa kwetu lisiwe tatizo. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Huwa tunasema kila wakati maswala ya utoa, tunapofundisha maswala ya kutoa, siku zote huwa hayana makofi na vigelegele haya. Ila tukifundisha uponyaji na kubarikiwa huwa tunapigiwa makofi mengi sana na vigelegele vya kutosha kabisa. Lakini kwenye swala la kutoa ni wale wenye uelewa tu wanasema asante mtumwa wa Mungu kunikumbusha, nitapiga hatua nyingine, nisogee mbele. Na univumilie tu, nina dakika chache sana, baadaye nitarudisha mic. Yaani nitarudisha mic na vikwazo vitakuwa vimeondoka. Lakini kipindi hiki nataka nikukumbushe, Mungu atakuona heshima yetu kwa matendo, wala sio kwa maneno peke yake. Wapentekoste wenzangu wa kanisa la mahali la Tanga, hebu tumpende Mungu kwa vitendo kupitia mali zetu. Maisha yetu ya utoaji yawe ya kawaida kabisa. Tena tujitafutie sifa njema kwa Mungu wetu kwa njia ya matoleo. Na yeye Mungu anasema wanaomheshimu na yeye atawaheshimu, wasiomheshimu mbele ya Mungu watakuwa si kitu, si lolote. Nisomee kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari 1 tu wa 30. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30. Nisomee.
Wa kwanza sura ya
Sura ya pili mstari wa 30.
Mstari wa 30. Biblia inasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Si maneno mazuri sana, lakini nataka nikuonyeshe huyu kuhani Eli baada ya kuenda kinyume na maelekezo ya Mungu, Mungu anamwambia ni kweli nilikuwa nimeapa, nimeahidi kwamba nyumba yako na ya baba yangu yako itaenda mbele zangu milele, lakini kwa sababu ya kukiuka maelekezo, kuzikataa kutii zile amri zangu, anasema nimegaili jambo hili na liwe mbali nami, maana wanaoniheshimu nitawaheshimu na wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu mbele yangu. Ndugu zangu, hata sisi kwenye maisha yetu inawezekana Mungu anakuwa na mpango mzuri sana kwenye maisha yetu ya kiuchumi, lakini kwa kutokutii, kutokutimiza yale ambayo Mungu ametuelekeza, pole pole tunafanya Mungu agaili yale mema aliyokuwa amekusudia kuyaleta kwetu, na tunajikwaa padogo sana. Kama nilivyotangulia kusema, kwa mfano yale maisha yetu ya kawaida ya kanisani kila siku, sadaka ukiangalia kwa wiki wewe unatumia ngapi? Kwa nini ushindwe kutoa zaka ambayo ni 1 ya 10, 9 zinabaki kwako? Juzi Mzee Mligo, umekuwa na mimi muda mwingi. Juzi nina mzee mmoja wa kanisa yuko hapa, wako na shughuli zao, yeye ni askari, na nilipomwambia niko eneo hili jioni akanifuata. Na akanifuata akaniambia, mchungaji, tafadhali naomba usile hapa hotelini kwako, niwapokee wenyeji wako. Na akanipeleka tu mahali fulani, nikala tu vyakula vya ajabu ajabu, lakini nilipa karibu 50,000. Vya ajabu ajabu tu, karibu 50,000 zikaondoka. Sasa unaporudi kwa Mungu tunafanyaje? Labda niwaulize Wapentekoste wenzangu, ukimwacha askofu mkuu, yeye ni mwache, baba yangu huyu ni mwache. Ulishawahi kutoa sadaka, sadaka tu ya kawaida kabisa, sio kikumi, sadaka tu ya kawaida ukatoa 100,000, sadaka tu kwenye ibada za kawaida. Yaani kwenye ibada tu za kawaida, sadaka tu, sadaka hii, wala hakuna tukio ambalo unamshukuru Mungu labda amekutendea. Unaona tu kwamba Mungu amenisaidia, nimekuwa mzima, na Mungu amenisaidia kwenye shughuli zinaendelea. Yaani wala huna ushuhuda kama huyu mama aliyesimama kushuhudia nimepata kazi. Lakini unaamua sadaka yangu ya kawaida nje ya kikumi nadumbukiza laki kabisa. Yaani kama uko wa namna hiyo, na kupongeza sana, ufahamu wako kwa Mungu ni mkubwa sana. Lakini kuna watu viwango vyao vya kutoa havipandi, wana miaka tena mkuta na tamba, usinichezee mimi na miaka 50 au 60 kwenye wokovu, najua kila kitu. Fuatilia utoaji wake wa sadaka. Anachelewa mpaka kwenye ibada. Nilizungumza juzi, hata kwenye ibada anachelewa, anatafuta change. Tuma watoto kaombeni change kwa mtu fulani, wakienda kwa sababu ni asubuhi hawana change, wanarudi, mama baba tumekosa, nendeni kwa fulani tumekosa. Naambia basi nendeni mkanunue sabuni ya shilingi 50, na hapo na noti ya shilingi 10,000, kuitoa 10 kwake ni issue. Hapo sema nampenda sana Mungu. Unampenda Mungu kweli? Ni nzuri kujitathmini tena, kujiuliza tena, hata viwango vyako vya utoaji huwa vinapanda namna gani? Mimi nilimwambia Mungu, niko kwenye eneo fulani, nataka Ni utoaji wangu uanzie eneo fulani. Na nikamwambia Mungu, najua hizi ni za kwako mwenyewe, wewe ndiye unayenipa nizitoe. Sasa mimi nakuahidi nitakuwa kwenye kiwango hiki, ila muhusika ni wewe. Ukinipa chini ya hapo, kile nilicho nacho ndicho nitakachokitoa, lakini sitaki nitoe chini ya kiwango. Kama kweli ninaishi maisha ya rohoni, ni lazima nijishughulishe kwenye maeneo yote, hata kwenye eneo la utoaji nipande viwango. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Mungu anawaheshimu wanaomheshimu. Na hata mchana wa leo kwenye tukio hili la pamoja la kijimbo, Mungu anataka kuona heshima yako kwake kwa njia ya matoleo. Anataka kuona unafanya nini. Kama unamheshimu huyu Mungu wako, utajitolea kwa kiwango, kwa sababu unajua unatoa na Mungu ndiye mwenye mali, yeye atashughulika na maisha yako. Ujitolee kwa kujikana. Nimalizie andiko moja alafu tuelekea kwenye shughuli yenyewe. Kwenye kitabu cha Malaki, Malaki sura ya kwanza, mahali ambapo pia Mungu amezungumza sana mambo ya zaka, lakini mimi acha niseme haya ambayo yapo. Nisomee
Malaki sura ya kwanza
mstari wa 6 mpaka wa 9. Nitaishia hapo.
mstari wa 6 mpaka wa 9, Biblia inasema, Bwana
Mwana
mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu. Nanyi mnasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtoleeni liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe? Au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi.
Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Maneno haya mimi waga napoyasoma huwa nayaona maneno mazito sana, na ni mazito kwa mtu ambaye hatimizi yale ambayo Mungu anaelekeza. Anauliza, anasema mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi mimi kama ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Hapa nazungumza mambo ya utoaji, mnatoa vipofu na vilema, na anakuja ule mstari ukianza wa 8, anasema tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Ndugu zangu, kwetu sisi watu wa Mungu, wale ambao Mungu amewasaidia wakavuka hilo eneo, wana sifa njema sana na wana kibali kwa Mungu aliye hai. Lakini walio wengi kutoa vipofu na vilema Wanafanya sana. Ni kama niliyosema. Mtu anahangaika Jumapili anatafuta chenji atoe hela kidogo ambayo haifanani na yeye, lakini matumizi yake kabisa anatumia hela za kutosha. Kwa Mungu anafanya kidogo. Mungu anauliza, hebu mtolee liwali wako hiyo sadaka iliyo kilema na kipofu. Je, atakukubali? Kwa kawaida tu, hata sisi ukienda dukani ukapeleka hela mbovu, si wanaikataa? Wanaikataa nini? Haifai. Niliwaambia jana, sijui ni jana, sijui ni juzi, miaka ya nyuma huko mimi niliko, watu walikuwa wanafanya hivyo vitu. Sadaka, hela mbovu ndio anaiweka kuwa sadaka. Kumbe mbele ya Mungu unajinajisi, unajimaliza, unakataliwa na Mungu aliye hai. Vivyo hivyo hata kwenye shughuli maalum kama hizi za machangizo. Mbona kwenye shughuli zingine maalum unafanya vizuri? Shughuli za kwenye sherehe za ndoa unatoa hela za kutosha? Ha? Shughuli za kijamii unatoa hela za kutosha. Ukiingia kwenye mambo ya kimungu, mimi wanasema kila wakati kwenye maisha yangu nimejiwekea pia, huwa najaribu kufuatilia rekodi yangu ya utoaji hasa kwenye matukio. Ikoje? Napanda kweli au niko pale pale au nashuka? Kwa hiyo inapotokea matukio nataka nifanye kitu ambacho kitagusa moyo wa Mungu. Niliwaambia katikati ya wiki, ifike mahali hata kama namhitaji Mungu, nimwambie Baba, kumbuka. Hata kama nina madhaifu yangu kama binadamu, ni rehemu, lakini mema yangu yakumbuke. Na akitazama mema yangu, nina rekodi ya mema niliyofanya. Ni lazima itashawishi moyo wa Mungu kufanya vitu. Na mimi nimemwona Mungu maeneo mengi mengi, Mungu akisimama na mimi kwa viwango vya juu sana. Si kwamba niko hapa najivuna kwako, lakini najitahidi kutimiza yale ambayo Mungu anataka niyafanye, yale maisha ya kawaida na maisha ya utoaji. Sasa mchana wa leo Mungu anataka kuona heshima yetu kwake. Tumetangaziwa habari ya harambee hii ya pamoja ya jimbo, na leo Mungu anataka kuthibitisha tunamheshimu. Tena mzee Mligo ametangaza vizuri sana. Aha, tuna mambo ya chuo cha Biblia, tuna mambo ya umisheni, na Mungu asifiwe sana. Askofu wetu mkuu kwenye hii dini ni mtu moyo wake uko kwenye uinjili na umisheni sana sana, kwa sababu Mungu aliweka hicho kitu. Kwa hiyo tunaposhiriki mambo ya umisheni tunagusa moyo wa Mungu sana, kwa sababu agizo kuu alilotuachia Yesu, tuende kuwafanya mataifa kwa wanafunzi. Kwa hiyo unapowekeza hela yako unaweka alama kwa Mungu wako, na haijalishi hata kama utashika maiki, haijalishi hata kama utaenda kushuhudia huko, lakini unapowezesha wengine Mungu hatakusahau. Ninapomalizia, nikapewa taarifa, ushuhuda mmoja wa mtumishi mmoja mahali fulani, ambaye yeye Mungu alikuwa anamtumia kwa viwango vikubwa sana, viwango vikubwa sana. Na siku moja akiwa kwenye maombi akawa anaona kuna taji mbili zinashuka, moja kubwa, nyingine ndogo. Na ni kama akasikia sauti inamwambia, hebu cheki kulia kwako. Alipoangalia kulia kwake akamuona bibi mmoja ambaye ni mshirika wake kanisani. Na akaanza kufikiria kwamba ala, kumbe huyu bibi naye anaenda kupewa taji kumbe. Lakini kwa vyote vile ile taji kubwa ni ya kwangu. Na zilipokuwa zinakuja, ni kweli moja ile kubwa ilikuwa kama inaonekana kama inalenga kwake, lakini zilipokaribia ile kubwa ikabadilika, inaelekea kwa yule bibi na ndogo inakwenda kwake. Na akaanza kulalamika, anasema haiwezekani, huyu bibi kwanza ni mtu asiyejulikana kwa chochote, lakini Iweje mimi ambaye najulikana nimefanya kazi kubwa sana, halafu taji kubwa iende kwake, halafu mimi nipate taji ndogo? Akaambiwa, huko ulikoenda kote, huyu bibi amekuwa ni miongoni mwa watu waliokuwezesha. Amejitolea sana kufunga na kuomba kwa ajili yako, lakini kila unaposafiri amewekeza hela zake. Kwa hiyo yote niliyokutumia, huyu bibi alikushika mkono. Nasema mchana wa leo inawezekana wewe usiende kuhubiri, akina Masunga kaenda kuhubiri. Usiende kuhubiri, akina Mzee Mligo wamehubiri, Askofu wetu mkuu amehubiri. Lakini unapowekeza hela yako, umeweka alama nzuri sana na umeonyesha unamheshimu huyu anayekupatia. Mchana wa leo, ndugu zangu, kila mmoja aingie katika ulimwengu wa roho, aendelee kujitathmini mwenyewe, utoaji wake ukoje mbele ya Mungu, na leo anafanya nini kwa Mungu, unaweka alama gani kwa Mungu wako. Naomba funika macho yako, mshukuru Mungu. Baba wa mbingu na nchi, kupitia jina la Yesu nikushukuru sana. Nimeleta yale ambayo Roho Mtakatifu alinihimiza niyalete. Tunakumbushana sisi waenda mbinguni uliotuweka duniani, tuendelee kuwakilisha jina lako. Na leo tuna tukio maalum, na Mungu unataka kuona heshima yetu kwako kupitia hizi mali ulizotupa. Kwa jina la Yesu naomba Roho Mtakatifu, wewe uliye Mungu wa kweli unayetusaidia, useme na moyo wa kila mmoja wetu, yeye afanye kila ambacho kitagusa moyo wako na kilete matokeo mengine kwenye maisha yake. Asante Mungu wetu, naamini utamsaidia baba huyu, mama huyu, kijana huyu na binti huyu, ili afanye kila ambacho ni cha kwako Mungu, na Mungu kainuliwe na kutukuzwa. Na waachilia mikononi mwako kupitia jina lako Yesu. Baba, naomba na kukushukuru. Amen.